Kumekuwa na msemo unasema kwamba the grass is always greener on the other side of the fence, ikimaanisha kwamba majani ni ya kijani zaidi upande wa pili wa ukuta. Na hiyo imekuwa kweli katika maisha ya watu wengi sana, kiasi kwamba tumekuwa tunasubiria, hatufanyi maamuzi tukiamini kwamba hapana, nasubiri kwanza mpaka nifike kiwango fulani cha umri au mpaka nifike kiwango fulani cha mshahara au mpaka nimfikie mtu fulani ndipo nianze kufanya maamuzi ya kwenda mbele, kitu ambacho naamini tumekuwa tunakosea. Na ukweli mmoja ambao nitamani kuambia leo ni kwamba mafanikio yako hayajafungwa kwenye vitu ambavyo huwezi kuvifanya. Mafanikio yako hayajafungwa kwenye vitu ambavyo hauna, nikimaanisha kwamba una uwezo wa kuanza kufanikiwa kwa kufanya vitu ambavyo tayari unavifanya. Je, wewe ni mwalimu? Anza kufundisha. Je, wewe ni mwimbaji ama mwanamuziki? Anza kufanya hicho kitu. Tafuta tu ujuzi namna gani unaweza ukakifanya hicho kitu kikakunufaisha kifedha, kimahusiano na katika namna nyingine. Lakini usisubiri, manake inafika mahala yule ambaye anafanya programming anataka awe mwanamuziki, mwanamuziki anataka kuwa mwanasiasa, mwanasiasa naye anatamani siku moja aje kuwa sijui architecture ama nani, ndio tuanze kusema kwamba kuna kufanikiwa. Na labda tu pia mfano mwingine mmoja vipi ambao ningeweza kukwambia ni kwamba fikiria jua lilivyokaa pale, ni nani alifahamu mwanzoni kwamba jua lingekuwa na umuhimu kwenye mimea? Hakuna aliyejua. Ni nani ambaye alifahamu hapo mwanzo kwamba kupitia mimea sisi binadamu na wanyama tungekula na tungeishi? Mwisho wa siku hii ecosystem, aliyeweka ecosystem ilikuwaje? Did it to exist kama watu wengi wanavyosema? Mimi hapana, siamini hivyo. Ninaamini aliyeviumba hivi vitu aliviumba na kukiweka kila kitu sehemu makusudi, yani hapo kilivyo vile kilivyo kimewekwa kwa makusudi maalum. Tofauti na kuja kwamba kwa binadamu tumeweka katika eneo fulani, lakini sisi tumepewa kitu cha ziada kwamba tunayo wanaita power of the will, unao uamuzi, unayo ile nguvu ya kufanya maamuzi, ya kuchukua hatua, tofauti na mti. Sijui labda na mti pia una uwezo, lakini hatuwezi kujua. Lakini sisi tuna uwezo wa kufanya maamuzi, na ndicho kitu ambacho kinaanza kuturudisha nyuma. Kuna vitu vingapi vinakuzunguka leo ambavyo hujawahi kuvitumia? Una kompyuta, je, ina functionalities ngapi? Una smartphone, ina vitu vingapi? Kuna feature nyingi sana huwa zinaweka kwenye electronics, kwenye kama hivyo kwenye simu, kwenye kompyuta, lakini mtu unakuta hajawahi kufungua zile PowerPoint products. I mean, Microsoft products. Kuna Microsoft Word, Publisher, PowerPoint. Hujui kinachotokea. Lakini anatumaini kwamba nikipata Publisher, I mean, nikipata Illustrator au Photoshop ndio nitaanza kazi ya graphics. Kumbe you can do it kwenye upande wa Microsoft Office Word ama ukaifanya kwenye PowerPoint kazi zikaenda mbele. Kuna mtu anasubiri apate kamera kubwa ya gharama, kumbe ana simu ina resolution kubwa nzuri, na angeweza kuanza kupiga watu picha za passport pale mtaani, ila watu mpaka wapande daladala, asafiri aende mjini, analipia nauli 500, na wewe uko hapo nyumba ya pili una simu yako kali, lakini unatafuta kazi au mando hivyo unasubiri mpaka siku upate ile kamera ya milioni 5 ambayo kwa wakati huu huwezi kuiafford, inawezekana hutakuja kuiafford, unajikuta huendi mbele. Angalia mfano mwingine, kuna watu ambao wamekulia katika desert, kama nchi tu hizo za Uarabu. Imagine mtu ndani ya desert, watu wanajenga majumba ya hatari, wanaweka mimea. Kuna maeneo unafika uwezi ukasema kwamba hapa ni kwenye desert. Hao ni watu ambao walikuwa wakaangalia wakagundua kuna kitu fulani. Na sasa nikirudi kwenye huo mfano, sikukupa maana yake ni nini, kwamba kwa nini jua na kila kitu viko pale. Viko pale kwa sababu aliyeviumba na akaviweka pale ameviweka kwa mpango na makusudi maalum. Vile vile ilivyokuwa kwako ulipowekwa, inawezekana ikawa ni mazingira magumu, na sikatai, kuna maeneo mengine ni changamoto zaidi kuliko maeneo mengine, lakini ninaamini kwamba kuna kitu kimewekwa ambacho ukifungua macho vizuri ukaona una uwezo wa kusonga mbele. Angalia vizuri hapo ulipo, angalia una nini mkononi. Hata Musa wakati anatumwa na Mungu kwenda Israeli, amini kwenda Misri, kwenda kuwakomboa na Israeli, cha kwanza Musa alianza kujidoubt kwamba Bwana, naendaje? Yani inawezekana alisema kwamba kama ningekuwa askari nimepikwa vizuri ningeenda bila shida, lakini mimi sina askari. Lakini Mungu akamwambia una nini mkononi?
Na hilo swali pia lije kwako kwamba una nini mkononi, una nini nyumbani, una kitu gani ambacho unakijua tayari? Na zaidi ya hapo, baada ya Musa kuendelea kuonekana kuwa na wasiwasi, Mungu akamwambia tena kwamba nenda, mimi nitakuwa pamoja na wewe. The creator himself anakupa hiyo ahadi na wewe pia kwamba anza unachoanza kufanya na yeye atakuwa pamoja na wewe, na nina uhakika utafanikiwa. Hicho kitu ambacho natamani kuwa nacho ukikipata, mimi naita ni faida, lakini sio sababu ya wewe kufanikiwa. Sababu ya wewe kufanikiwa unayo hapo hapo ulipo. Angalia tena, tafakari upya na chukua hatua. Asante sana, bye bye.